Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ni kutoka tena katika mahakama hakimu mkazi Arusha kuhusiana na mwendelezo wa kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ambapo bado Sabaya anaendelea kujitetea katika mahakama hiyo akiongozwa na mawakili wake Moses Mahuna, Fauzia Mustafa, sambamba naye Edmund Ngemela pamoja na Sylvester Kahunduka. Alianza wakili kumuuliza maswali ya mwongozo ambayo Sabaya ndiyo anatakiwa ajitetee. Sabaya amesema yalitajwa magari matatu, moja ni la serikali ambalo ni rahisi sana kupatikana, hivyo kutoletwa kwake ni kuthibitisha magari hayo hayapo, pamoja pia na kutoletwa kadi ya yale mawili ambayo siyo ya serikali. Sabaya anasema kwa kuwa imeelezwa dereva wa serikali ndio alimwendesha na kutomleta dereva huyo hapa mahakamani, basi ni kuthibitisha kuwa safari hiyo ya kwenda Arusha haikuwepo. Sabaya anasema siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 yeye alikuwa ofisini kwake akiwa na Dasi wa Hai wakifanya kazi za serikali kuanzia asubuhi mpaka saa 11 kasoro. Na kwa kuwa shahidi wa 13 alimtaja Dasi, amesema alimhoji Dasi na Dasi akasema hakuwa na taarifa za Sabaya kutoka Hai. Siku Sabaya anasema Dasi huyo alikuwa mkweli kwa kuwa siku hiyo Sabaya alikwenda Arusha. Pia katibu tawala wa mkoa amesema siku hiyo Sabaya alikuwa ofisini. Kuhusu ununuzi wa gari namba T222 BDY, Sabaya anasema anayefanya transfer ni TRA na umiliki unafanywa kati ya mmiliki wa gari na mnunuzi. Sabaya anasema kwa mujibu wa shahidi wa 12, amesema mmiliki wa gari ni Oilcom na mnunuzi ni yeye. Hivyo upande wa mashitaka ungethibitisha kwa kumleta mtu yeyote wa TRA ili kueleza ni nani na taarifa gani kuhusu mmiliki wa awali. Na yeye Sabaya anasema hawakumleta kwa sababu angesema vinginevyo na mkataba wa shahidi wa 12 asingetumika tena kama kielelezo ingekuwa mkataba wa Sabaya na Oilcom. Upande wa mashitaka, kwa mujibu wa ushahidi wao, anakubaliana na Sabaya hakuwepo kwa Mrombo, hivyo kulikuwa na haja gani ya kuwa na hati ya mashitaka inayoonyesha eneo la tukio ambalo yeye hakuwepo? Wakili Gwemelo yeye anamwakilisha Watson Mhamange na John Aweyo Odemba. Sabaya amesema Watson ni nani? Gwemelo akasema mshitakiwa watatu na wanne. Sabaya akasema anafahamu. Alivyoulizwa kuhusiana na swala la Watson kuonekana katika gereji ya Mrosso akipeleka pampu kwa ajili ya matengenezo, Sabaya anasema swala hilo halifahamu kwa kuwa kunaonekana kuna Watson watatu, kwa sababu shahidi wanne wa jamhuri amesema Sabaya alimwagiza Watson alete simu yake na kuonyesha picha, lakini shahidi wa 10 Mrosso anadai kuwa Sabaya alimwagiza akamuite Watson aliyekuwa kwenye gari ambaye ndiyo aliyekwenda kutengeneza pampu tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Wakati siku hiyo pampu inatengenezwa yeye hakuwepo kwa sababu alisema alikuwa barabarani anajaribu magari, hivyo inakuwaje alimtambua kama alikwenda kutengeneza pampu? Pia shahidi huyo wa 10 amesema hakuwepo, lakini ukiangalia maelezo aliyoyatoa polisi na yanatumika hapa mahakamani kama kielelezo, yanasema yeye ndiyo aliyotengeneza hiyo pampu, hivyo ameitengenezaje wakati hakuwepo? Wakati siku hiyo hakuwepo. Sabaya anasema huyo ni Watson wa pili. Sabaya anasema kuna Watson watatu. Washahidi wa 13 wa jamhuri ambaye alisema Watson alikuwa amepigwa pingu. Sabaya akamaliza kwa kusema utofauti huo unaonyesha mashahidi hawa ni waongo kabisa. Sabaya amesema shahidi Mrosso ni shahidi asiye wa kuaminika, mwenye ndimi mbili, kwa kuwa ameshindwa kumkumbuka Watson siku kadhaa baada ya tukio akiwa anatoa maelezo polisi, halafu amkumbuke Watson miezi 10 baadaye. Hivyo hiyo ni moja ya sifa za shahidi wa uongo. Kuhusu mgao wa shilingi milioni 90, Sabaya amesema kabla ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021 ameshasema huyo mshitakiwa wa namba 3 hakuwa na mfahamu, pia hatoagi migao ya hela kwa mtu asiyemfahamu, hivyo siku hiyo ya mgao Sabaya hakuwepo. Sabaya amesema mpaka sasa anajiuliza sababu ya gari yake kuletwa mahakamani kwa kuwa sio madai ya kweli. Sabaya amesema kwa nini wameleta gari la milioni 60 wakati inadaiwa yeye katakatisha shilingi milioni 90. Tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021 mke wake aliwakabidhi TAKUKURU fomu ya maadili ya umma. Alijaza shamba la ekari Mkinga Mtibwani Tanga, shamba la ekari 54.
Mang'ola King'ori. Alijaza ng'ombe waliopo Mkinga na mbuzi wachache ambao alishataja idadi kwenye fomu hiyo. Alijaza shamba lake la Ngaramtoni, nyumba iliyopo Sambasha kwao, gari aina ya V8 T222 BDY. Pia alijaza kuwa hana madeni kama alivyothibitisha shahidi wa 13 wa Jamhuri akitoa ushahidi wake mahakamani hapo. Mashitaka ya kugawa fedha sio ya kweli dhidi yake. Kwa utofauti wa mashahidi, basi hati ya mashitaka inakuwa batili. Hana shitaka la kutakatisha pesa. Akiwa Dar es Salaam hajaona shitaka la washtakiwa wenzake wakitakatisha pesa wakiwa tulia, na kwa ubatili huo shitaka linabaki kuwa halijathibitishwa, amesema Sabaya. Sabaya anasema katika ushahidi wamesema Macha alifanya mawasiliano wakati kielelezo kutoka Vodacom kinadai simu ya Macha haikutumika. Sabaya amesema sababu ya kumtaja mtu wa TRA na dereva wa Sabaya kipindi wa ukuu wa wilaya wangekuja kuziba gepu nyingi za ushahidi ambazo zimeonekana, kwa sababu hawakusema kama kuna ugumu wa kuwapata, basi baki kusema ushahidi wa hao wawili haukuletwa hapa mahakamani kwa kuwa angewaumbua upande wa mashitaka. Wakili Sylvester Kahunduka alitumia fursa hiyo kumuuliza Sabaya kuhusiana na shitaka la kumiliki genge la kihalifu. Sabaya akasema shahidi wa 13 hakuleta uthibitisho wa mahakama kama kuna watu walikutana Point Zone. Pia yeye hakuwepo Point Zone, ndio maana hawakumleta mtu wa Point Zone mahakamani, wakijua atasema Sabaya hakuwepo Point Zone siku hiyo. Sabaya amesema katika mashahidi wote wa mashitaka hakuna hata mmoja aliyesema kuwa Sabaya alikabidhiwa hela hizo milioni 90 wala kumuona akipewa pesa hizo. Hata gari yake iliyokamatwa na kuletwa hapa mahakamani kama kielelezo, TAKUKURU hawakuleta hati ya ukamataji wa gari hiyo, na wanakamata vitu kiholela bila kutoa risiti wala hati ya ukamataji. Ndiyo maana vitu vya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021 hawajatoa risiti kutoka kwa mkewe. Sabaya amesema ndani ya mfumo wa serikali ikiwemo vikao vya serikali na chama, mkuu wa wilaya anaweza kupata kipato kuzidi mshahara wake, tofauti na shughuli binafsi ambavyo hakatazwi. Sabaya anasema alikuwa diwani tangu 2015 na hata alipokuwa mkuu wa wilaya hakujiuzulu diwani wake mpaka mwaka 2020, na serikali hii ilimlipa posho zake za kinua mgongo. Sabaya amesema yeye alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, na huko Hai ni jimbo la uchaguzi ambalo lilikuwa na mbunge aliyeamini hawezi kuacha kuwa mbunge maisha yake yote. Mbunge huyu ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha upinzani taifa alitumia ushawishi wa kumdhibiti Sabaya akidhani Sabaya ni kizuizi cha yeye kutokuwa na ubunge. Sabaya anasema alitumia wafanyabiashara kuwashawishi ili Sabaya aingie kwenye matatizo na amefanikiwa. Sabaya amesema kuwa hai mpaka sasa mbele ya mahakama anamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo mchunguzi wa kesi hii, shahidi wa 13 asiingie kwenye mtego wa kisiasa kumkosesha haki ya kujieleza, haki ambayo rais wa nchi hii alimsimamisha ili kupisha uchunguzi. Hivyo Sabaya anadai alipaswa kupewa haki ya kusikilizwa, lakini hakuupewa. Hivyo haki badala yake ilivamiwa na kuundiwa kesi za uongo kwa masilahi binafsi. Sabaya amesema shahidi wa 13 alipokuja magereza alianza kuwaita washitakiwa mmoja mmoja, na alipomaliza kuongea nao washitakiwa hao wakamwambia Sabaya kuwa afisa huyo wa TAKUKURU shahidi wa 13 amewashawishi wawe mashahidi wa jamhuri au wakubali kuchukuliwa maelezo yatakayomhusu Sabaya, halafu yeye atajua namna ya kuwatoa hata wakifika hapa mahakamani, akidai yeye amepewa zoezi hilo na watu ambao Sabaya hakuwataja mahakamani, akidai mlengwa mkuu wa kesi hiyo ni Sabaya na sio wale washitakiwa wengine. Sabaya anasema kitendo hicho wakiwa magereza alimfuata huyo afisa uchunguzi wa TAKUKURU wakati akiongea na mshitakiwa wa mwisho na akamueleza kitendo anachokifanya sio sahihi. Sabaya anasema pia aliueleza uongozi wa magereza na magereza wakampiga marufuku kufika tena pale eneo la magereza. Sabaya anasema shahidi huyo wa 13 wa jamhuri, afisa uchunguzi wa TAKUKURU Arusha, sio shahidi mwaminifu. Alipoulizwa kuhusiana na kosa la kwanza la kuongoza genge la uhalifu, Sabaya amesema hakuna shahidi wa jamhuri aliyesema mahakamani kama Sabaya ama Enoch Watson, John Aweyo Odemba, Nathan Msuya au Jackson Macha alikuwa kiongozi wa genge hilo, na hakuna shahidi aliyesema Sabaya alikuwa akitoa amri kwa genge hilo inatekelezwa. Pia hakuna shahidi aliyesema genge hilo linaitwaje. Kosa la pili na la tatu ni kushawishi kupata rushwa.
Sabaya amesema jamhuri haiwalalamikii kama walishiriki kwenye tukio la rushwa la aina yoyote. Inakuwaje wakati lengo la kikundi kutokana na hati ya mashitaka ni kufaidika na rushwa hiyo? Inaonyesha jinsi gani lengo hili lisingewezekana. Kesi ikawa baada ya ushahidi huo, kesi imeahirishwa mpaka tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Nitaendelea kukupa kinachoendelea katika mahakama hakimu mkazi Arusha. Mimi ni Alphonse Kusaga.